Pamoja na kamati nzima, asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji wabunge wanaoafiki hoja ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2023 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Waheshimiwa wabunge, hoja ya kamati imekubaliwa na sasa maazimio yote yaliyo kwenye taarifa hiyo ni maazimio ya Bunge na ni maelekezo mahususi kwa serikali. Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Halima James Mdee aje ahitimishe hoja ya kamati yake.
Mheshimiwa Spika, na mimi ni washukuru wabunge wote waliochangia. Jumla ya wajumbe waliochangia ni 11. Mheshimiwa Munde, Mheshimiwa Twaha, Mheshimiwa Potas, Mheshimiwa Makoa, Mheshimiwa Mwakamo, Mheshimiwa Bulaya, Mheshimiwa Suma, Mheshimiwa Msongozi, Mheshimiwa Matiku, Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Ndejembi na Mheshimiwa Bashungwa, japokuwa ya kwangu aligusia gusia kiujumla. Sasa mimi nitaanza kwa kujibu hoja kadhaa, kisha nitaliomba bunge li kubali mapendekezo ya kamati yetu kwa sababu hakuna mabadiliko yoyote ambayo yameletwa mbele ya meza yako. La kwanza niseme hivi kwamba ni kweli Mheshimiwa Rais anapambana pamoja na timu yake kuelekeza fedha huko chini. Maana kuna lugha hapa inatumika kwamba Mheshimiwa Rais anashusha fedha. Ni kweli kabisa. Sasa jana wakati kamati ya bunge ya budget inapitisha taarifa yake hapa, ilituambia kwamba deni la serikali ni trilioni 87.4. Wakasema ongezeko la deni limetokana na ukopaji kwa ajili ya kugharamia miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, elimu, afya, kilimo, mifugo na nishati ya maji. Sasa taarifa yetu sisi LAC ilijikita kwenye eneo la elimu, eneo la afya, miundombinu inayofanania hivyo. Sasa tunavyozungumza hapa, Mheshimiwa Spika, ni kweli fedha inaweza ikatafutwa, lakini fedha ikishatafutwa ikishuka huko chini inaenda kusimamiwa kwa ufanisi. Na kama fedha haisimamiwi kwa ufanisi, wa kuwajibika hapa ni nani? Mko sahihi kabisa. Rais ni mtu mmoja, lakini rais si ana miguu, ana mikono, ana vidole. Sasa nyie wasaidizi wa rais ndio mnatakiwa mumsaidie rais. Sasa sio wasaidizi wa rais wanakuja hapa wanatumia mgongo wa kumpamba rais wakati wao hawatekelezi wajibu wao. Nilisema hapa hii ni mikopo, sababu kila mmoja anajua bajeti yetu haijawahi kujitosheleza. Kama tutaweza kujitosheleza, tutalipa mishahara, tutalipa deni la taifa. Ikisha hivyo hatuna pesa. Abisha Mwigulu hapa. Sisi tunachozungumza ni nini? Kunapokuwa kuna mawaziri, kunapokuwa kuna wakuu wa mikoa, kunapokuwa kuna rasi, kunapokuwa kuna madasi, kunapokuwa kuna wakuu wa wilaya, kunapokuwa kuna wakurugenzi, Wanalipwa mishahara, kuna wataalamu wanafanya kazi gani? Simple mathematics. Kwa hiyo tunachozungumza hapa, Mheshimiwa Spika, kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa nafasi yake, kila mmoja awajibishwe kwa nafasi yake, lakini asionewe. Awajibishwe baada ya kuchunguza na kujiridhisha, ndipo tutatengeneza uwajibikaji kwenye taifa hili. Hilo la kwanza. La pili, swala la idadi ya wataalamu. Amezungumza hapa ndugu yangu Ndejembi, amesema mmeajiri wahandisi 362. Sasa nimsaidie tu Ndejembi na nimjibu pia na Mheshimiwa Mwigulu. Sisi tunapofanya kazi yetu, huwezi kutuambia ni ripoti ya miaka miwili mitatu iliyopita. Utaratibu wa kamati za oversight za bunge ni kweli taarifa inatoka ya mwaka fulani, lakini wakati wanakuja kukutana na kamati ya bunge kwa kipindi kile, wameenda kuenda kurudia tena, hivi serikali hapa mlikuwa mmekosea hapa hapa, na tupeni majibu mpaka sasa. Kwa tunavyozungumza, wakati hili ni bunge la mwezi wa pili, si ndio? Bunge la mwezi wa pili. Wakati tuko kwenye kamati Januari, wakaguzi walikutana na serikali. Kwa taarifa hizi tunazozizungumza hapa za upungufu wa watumishi, ni upungufu sio miaka miwili iliyopita, ni taarifa current. Sasa basi tuassume ni taarifa ya zamani. Mmesema mmeajiri wahandisi 362, mmepeleka kila halmashauri mhandisi mmoja mmoja. Sasa tuanze na Kilwa kwa mfano. Kilwa tulisema ilikuwa na wahandisi wanne, makadirio ya ujenzi mmoja, miradi 157 ya force account. Tufanye kwa wamempeleka watano. Sasa wahandisi watano ndio wanasimamia miradi 157. Ndio yani ndio akili hiyo Nzega. Kulikuwa kuna mhandisi mmoja. Tuassume alichokisema ndugu yangu ni correct. Haya, wakadiriaji ujenzi mmoja. Haya, Nzega akapelekwa mwingine wa pili. Haya, wahandisi wawili ndio wanaweza kusimamia miradi ya force account 115. Haiwezekani. Ndio maana watu walioleta hii force account, ukisoma mwongozo wa PPRA uko clear. Yaani huu mwongozo wenye vipengele 36 ungefuatwa kwa ufanisi wake, wala tusingekuwa tunatoana na povu hapo, kwa sababu kila kitu kingeenda smooth. Sasa mwongozo unasema general conditions for use of force account. General conditions. Anasema lazima taasisi nunuzi au procuring entity iwe na qualified personnel ambao wanatambulika na relevant professional bodies to carry out and supervise the required works. Yaani muwe na watu ambao wanakidhi vigezo, wana taaluma ile yenyewe inayotakiwa na wanatambuliwa na vyombo vya kitaaluma kuweza kufanyia kazi. Sasa hivi nesi amewahi kuwa daktari amewahi kuwa mwalimu, amewahi kuwa kwa haya mambo tunazungumza, Mheshimiwa Spika, kwa nia njema. Hatutaki mje hapa mjitetee idadi ya wataalamu, na kwa sababu idadi ya wataalamu ni pungufu, ndio maana tunasema tugawane kazi. Ndio maana leo kamati yetu ukiona hii miradi midogo midogo, sio milioni 50, sio milioni 20, milioni 10, sio haina shida, kwa sababu ni miradi basic. Na tunaposema makandarasi ama kwamba hatusemi wa nje. Hivi kwani tuna Tanzania wanaweza kufanya kazi za hizo thamani? Hii kwenye force account risk ni kwa serikali, hatushift liability kwenda kwa mtu mwingine. Mnatengeneza, hamna wataalamu, mnajenga vitu vya ovyo, vikiharibika huna mtu wa kumfanya accountable. We should use simple common sense. Hakuna mtu anayetafuta mchawi hapa. Tunataka kama mnampenda rais kama mnavyosema, Nyie si ndio wasaidizi wake? Msaidieni basi. Alafu mkishamsaidia hamtahitaji kujieleza. Yeye mwenyewe ataona amenisaidia. Hiyo la pili. La tatu, Mheshimiwa Msongozi, nashukuru kwa mifano yako uliyozungumza hapo, ndio yanayosemwa. Kuwe na ukomo wa gharama. Uliozungumza Mheshimiwa Msongozi, umezungumza katika lugha ya kidiplomasia, lakini inasemekana pesa huwa hazitoshi kwa sababu pesa zikienda zina mikono mingi. Hiyo ndio ilivyo, kwamba zikienda zina mikono mingi. Kazungumza Bulaya, kazungumza Msongozi. Sasa tunasema tutasema mpaka mfanyeje? Kuwa na ukomo. Mheshimiwa Mwigulu, na nashukuru hukuleta hilo pendekezo lako, kwa sababu sisi tumesema hivi kwenye moja kati ya mapendekezo yetu, kuwe na ukomo wa gharama za mradi wa force account. Sasa wewe ukituzungumzia, kwa sababu sheria ya manunuzi tuliyopitisha ilikupa room ya kutengeneza kanuni. Hakuna popote kwenye sheria ya manunuzi ambako tumezungumza hili jambo. Ndio maana tukasema kwenye kanuni mtakazozitengeneza bunge liazimie ukomo uwepo. Sasa kama wewe umeshatengeneza kanuni zako, ulitakiwa useme hapa kwamba tumetengeneza kanuni. Kanuni mpaka ifikie kamati ndogo, kamati ya sheria ndogo ndio itakuwa imefikia bunge. Sasa hivi unavyozungumza ni kitu ambacho unacho wewe si hatukijui. Kwa well and good, kama umefanya hivyo, then kamati ya bunge ya sheria ndogo italetewa, tutaona kwamba kwenye hili eneo kuna ukomo ili wapewe fedha ambao wana uwezo wa kufanyia kazi. Hilo ni la tatu, Mheshimiwa Spika.